Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Leo kuna michezo takriban minne ya ligi kuu soka Tanzania bara, ni mwendelezo baada ya jana kuchezwa michezo takriban minne. Kuendelea leo kwa jumla ya michezo minne. Mtibwa Sugar watakuwa nyumbani dhidi ya Biashara United majira ya saa 8 kamili. Polisi Tanzania watacheza dhidi ya KMC majira ya saa 8 na Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City, moja ya mechi bora kweli kweli. Lakini hapo mida hiyo hiyo ya saa 10 pia kutakuwa kuna mchezo kati ya Coastal Union na Young Africans. Moja ya mchezo ambao utateka taswira kubwa kwelikweli za watu ni Yanga dhidi ya Coastal Union, ambapo Yanga anaenda katika mchezo ukiwa ni mchezo wake wa 22, ikiwa tayari amecheza jumla michezo 21, akishinda michezo 14, sare 7 na hajapoteza mchezo hata mmoja, ikiwa na jumla ya alama 49. Coastal Union wao wako nafasi ya 15 wakicheza jumla ya michezo 21, wakishinda michezo mitano, wakitoka sare michezo 8 na wakipoteza michezo 7, wakiwa na jumla alama 23. Coastal Union wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza michezo miwili mfululizo. Walipoteza dhidi ya JKT Tanzania sambamba na DFC katika ardhi ya Dodoma, na wanarejea katika uwanja wao wa Mkwakwani katika mchezo wa nyumbani huo baada ya kucheza miwili ugenini, wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Azam. Yanga anaenda katika mchezo huo akiwa na matokeo ya kusuasua katika mechi za hivi karibuni. Katika michezo yake mitatu iliyopita ametoka sare michezo miwili, toka sare dhidi ya Kagera Sugar mabao 3-3, kina katoka sare dhidi ya Mbeya City ya bao 1-1, na alishinda katika mchezo wake dhidi ya Mtibwa kwa bao 1-0. Mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa kocha Cedric Kaze kwa namna ambavyo Coastal Union eneo alilokuwepo si eneo salama kwao, ni eneo ambalo lina uwezo wa kumpromosha na akaweza kushuka daraja. Kwa hiyo anahitaji kukusanya alama katika kila mchezo anaocheza. Huenda mchezo dhidi ya Azam ukawa chachu, kwa maana walipata matokeo nyumbani na leo akaamua kujitutumua. Lakini timu zingine pia, Mtibwa Sugar na Biashara United wao wako nafasi ya 4 kwa jumla michezo 21 na wakichukua alama 35. Mtibwa yeye yupo nafasi ya 14 akicheza michezo 20 akiwa na jumla alama 23. Kwa upande wa Polisi Tanzania na KMC, KMC wao kwa nafasi ya 6 michezo 21 alama 31. Polisi Tanzania wako nafasi ya 9 michezo 20 alama 25. Mchezo wengine ni Tanzania Prisons na Mbeya City. Mbeya City yuko nafasi ya 17 akiwa na jumla michezo 20 alama 15. Tanzania Prisons yuko nafasi ya 8 michezo 20 alama 26. Na huu utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote, ukizingatia Mbeya City wapo katika nafasi mbaya za kimsimamo na wanalingana alama na Mwadui. Kwa hiyo wanataka kujipapatua. Je, watarejea juu ama ndio safari yao itakuwa hapo? Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, endelea kusalia hapa.